Na miongoni mwa mambo ambayo yanadhihirisha huyu mwanamke kumdhulumu mume wake, adamu istijabatiha lahu ila alfirashi, ni pale mwanamke anapokataa kujibu mwito wa mume wake wakati anamuita kwa ajili ya tendo la ndoa, min ghairi mani'in shar'iyyin, pasi na mwanamke kuwa na kizuizi ambacho ni cha kisheria au sihiyin, au kizuizi cha kiafya, yamna'u min almuasharati, ambacho kinamzuia asiende kufanya tendo la ndoa na yule mume wake. Dharura ipo katika Uislamu ya jamaa. Ikiwa mwanamke mathalan yupo hedhini au yupo kwenye damu ya uzazi au ni mgonjwa, hii inajulikana wazi ya kwamba yule mwanamke itakuwa moja kwa moja huwezi kukutana naye kwa sababu yuko na dharura ya kisheria. Lakini tunamzungumzia mwanamke ambaye hayupo hedhini, hayupo kwenye damu ya uzazi, wala si mgonjwa, lakini mume wake amemuita kwa ajili tu ya tendo la ndoa. Mwanamke yule anakataa kabisa kuitikia mwito huo. Na wanawake wengi wakiitwa na waume zao, wana msemo wao huwa wanasema, leo sijisikii vizuri. Sasa ujisikii vizuri leo ni maradhi gani hayo ambayo hujisikii vizuri? Basi twende hospitali kama hujisikii vizuri. Haya si maradhi ya hospitali, mimi mwenyewe tu leo na kama najisikia sikia hivi leo kama siko sawa hivi, basi ndo ashakupotezea hivyo shekhe. Mwanamume maskini unalala, unakosa furaha, unakosa amani katika moyo wako. Na mwanamume mnyime kila kitu, lakini tendo la ndoa ukimnyima shekhe, wallahi umemuudhi, wallahi umemfanya akili yake ifikirie mengi, na unaweza kumfanya pia akaingia kwenye haramu. Wala siwatetei wale wanaume ambao ni wazinzi ambao wanawaendea kinyume wake zao. Lakini inaweza kuwa chanzo na chachu na sababu yule mwanamume akafanya nini? Akaenda kuzini. Sababu ni nani? Ni yule tu mke wake.